Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wataalamu wa afya wamesema kwamba thuluthi moja ya vifo vya kina mama vinapotokea wanapojifungua humu nchini vinaweza kupunguzwa kupitia kuzingatiwa kwa mbinu mwafaka za upangaji uzazi.
Wakati wa sherehe ya kitaifa ama za kitaifa za kuadhimisha siku ya upangaji uzazi duniani katika kaunti ya Narok, Daktari Edward Serem ambaye ni mkuu wa idara ya afya ya uzazi katika wizara ya afya alisema siku hiyo inatoa fursa ya kuimarisha juhudi za upatikanaji wa mbinu za kupanga uzazi pamoja na kuwawezesha vijana kufanya maamuzi yafaayo kuhusu afya yao ya uzazi.
Siku ya kimataifa ya upangaji uzazi huadhimishwa tarehe 26 mwezi Septemba kila mwaka. Kauli mbiu ya siku hiyo mwaka huu ikiwa uamuzi wa kila mtu, uhuru wa kupanga, uwezo wa kuchagua. Afisa mkuu wa kitengo cha afya ya kina mama na uzazi katika wizara ya afya, Daktari Edward Serem, alikariri umuhimu wa kina mama wa umri wote kupanga uzazi.
This day we want to bring our discussion because we are talking about making sure that we improve the health care of women.
Takwimu za Wizara ya Afya kufuatia utafiti wa mwaka wa 2022 zinaashiria kwamba kaunti ya Narok iliorodheshwa ya 4 kwa wingi wa visa vya mimba za utotoni kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo zile za kidini na kitamaduni ambazo huwa kikwazo kwa upatikanaji wa huduma za upangaji uzazi.
5% of women of reproductive age are taking family planning, but we still have a gap in the unmet need of family planning. So we haven't reached our target of number of women of reproductive age taking family planning.
Katika kaunti ya Nairobi, sherehe hizo ziliandaliwa katika eneo la Kasarani ambapo afisa mkuu wa afya ya msingi katika kaunti, Daktari Oda Koni Miremo, alisema lengo la serikali ni kuongeza matumizi ya dawa za kisasa za kupanga uzazi kwa asilimia 66 ifikapo mwaka wa 2030.
Target is around 75%, and this is the SDG goal 3.7.
Miito pia ilitolewa ya kupunguza kwa gharama ya dawa ya upangaji uzazi na kuimarishwa kwa kampeni za uhamasisho ili kuwawezesha wanawake kufanya maamuzi yafaayo. Doreen Arange, Darubini.